Jux, habari ya siku nyingi?
Nzuri kabisa. Sijui wewe.
Toka mwaka juzi eh?
Ya muda, mi pia nashukuru Mungu nakuona uko vizuri.
Mi niko fit kabisa. Naona uko ng'ari ng'ari, ndo maandalizi ya mambo.
Ya, unajua ndio kesho siku yenyewe. Ya siku yenu nyinyi wanawake tupu.
Okay.
Ladies only, yeah.
Tutaongelea music, lakini napenda ni tuongelee kwanza show ya kesho, alafu mengineyo yatakuja, maana kuna watu hapa wamekaa hivi, najua watakuwa na mambo mengi ya kutaka kukuuliza. Lakini kwa sasa tuanze na lililo kuleta la msingi kwanza. Kesho. Show ya kesho ipoje na kwa nini umetarget wanawake?
Okay.
Maana most of the time show yani event watu wanapenda wanawake kwenda wanaume.
Okay.
Kama kivutio. Sasa umeamua waje wa ladies tu.
Sababu kubwa, kwanza kabisa wanawake mimi ni mashabiki zangu ambao wananisupport sana muziki wangu. Ni watu ambao katika kila mazingira hata yakiwa magumu sometimes, namaanisha mazingira magumu. Unajua sisi kuna kiwango cha usanii ambao tumefikia, mashabiki wanavyozidi kuwa wengi, kuna baadhi ya show I mean, kuna baadhi ya sehemu hatuwezi kufanya shows tena, inabidi tufanye sehemu kwenye viwanja au kwenye ukumbi, miukumbi mikubwa.
Kubwa.
Sasa kuna mazingira yanakuwa sio rafiki sana kwa mwanamke. Unajua sometimes watu wale ambao wanakuja viwanjani pale wanakuwa ni watu wale kazi kazi. Kuta mwanamke anakuwa ndio kwenye show yako, sio wote wanaweza
Lakini kuna namna mazingira ya support anakuwa hana confidence.
ana afu acha hivyo, msichana ni mtu ambaye akienda kwenye umati wa watu anataka apendeze, avae gauni lake zuri, labda kiatu chake. So unakuta show nyingi pia sometimes zinatokea mara moja moja, tunaweza kufanya mlimani wapi, lakini sio mara nyingi sana. Show nyingi sana zinakuwa sio rafiki kwa wanawake unless labda wewe anakujua atakuwa backstage au nini. So nikaona napata hata malalamiko kwa wasichana wengine ambao wanawajua kama rafiki zangu, Jux, show zako si hatuwezi kuja kwa sababu tukija pale sometimes tunasumbuliwa na wana na nimeamini pia mimi kwa zamani nilikuwa najua kila mwanamke akienda sehemu anatamani.
Na wana.
Unajua mimi naamini kwamba wanawake wanapendaga kutongozwa muda wote. Kumbe nikaja kugundua kwamba kuna muda mwingine sio kila mwanamke anapenda sometimes akikutana na mwanaume apate usumbufu, muda mwingine anataka kuenjoy.
Wakati mwingine usumbufu.
Ndio maana unakuta ni rahisi sana wanawake kuwa kama kundi wakatoka. So nikasema hivyo vitu vyote nikaangalia nini, nikasema basi mimi kwa nini siwafanyie show yao ambayo mazingira yatakuwa rafiki kwao, watatoka na rafiki zao, ule usumbufu utakuwa hamna na wakaenjoy. Na kitu kingine ni watu ambao wananisupport sana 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 kwenye kazi zangu. Asilimia kubwa ya mashabiki zangu.
Wengi wanakupenda, yani wako obsessed na wewe, yani wanatamani uwe boyfriend wao.
Sana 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 sana
Yani mimi yule kaka nampenda, yani his lips, oh,
Dada huko alocheka cheko.
sana sana.
his lips, oh my god, oh my god. Kuna mmoja huyo alinipaga, unamjua?
Ah, namkumbuka anakufa.
Oh my god, yani mimi yule nikimuona, oh.
Dina, unaposema Dina ni mbali, huyu dada hapa alivyoingia tu Jux alinyanyuka na gubeli gubeli lake akaja kujifanya hapo yeye ndo main host.
Anasisimka mwili mzima. Akakaa kwa huko ile muangalie vizuri.
Ili aonekane vizuri. Lakini kwa sababu dada tunamjua historia yake, hakusumbua.
Sasa labda nikwambie kitu kimoja. Wewe Jux umemjua juzi.
Oe.
Mimi Jux ni shemeji yangu.
He.
Alafu mimi siendi na mashemeji.
He.
Nilikuwa
Sawa eh?
Kwa hiyo unampa mwenzio au yeye ana
Ah, nakwambia.
anazuru.
inakuwaje wewe ushemeji?
Okay, wewe Juma, wewe Dina si unaelewa eh? Hao watoto wa juzi hawaelewi.
Ndio nakwambia inazuru nini?
Mimi nimesahau, nikumbushe.
Ushemeji na udada unakuja vipi?
Sielewi Bukoba, umesahau.
Eh? Hizo habari zenu za enzi huko wahenga. Tunazungumza habari za sasa hivi.
Kwa hiyo wewe usichokijua usiku wa kiza.
Shemeji yako ndo ukamvizie mbele muangalie vizuri. Ulikuwa unataka kupeleka taarifa gani huko unapotaka kupeleka taarifa?
Mweleze.
Na kafunga udada.
Tuongee na Jux jamani.
Ah, kumbe unajua kama nimefunga eh?
Jux, kweli una haki ya kufanya show ya wadada.
Mambo yao huwa hawamalizi. Umenielewa eh?
Yeah.
Ehe.
Yani kwamba fan base yako kubwa, unavyosema ni wadada, sema wadada wengi wanakuwa obsessed, yani wanakutamani fulani hivi.
Ni girlfriend. Kama yule angekuwepo leo.
Kwa hiyo show ya kesho utakuwa unapiga mavazi gani?
Okay.
Utakuwa unawaruhusu waje washike vifua kidogo ama itakuwaje kwaje kesho?
Mama.
Si ndio nataka nijue.
Watakosa watu ruhusa.
Kiukweli show ya kesho mimi nilikuwa nimepanga kikubwa. Kwanza hicho kitu pia nakisikia kwako kwamba mimi najua wanapenda labda muziki wangu na nini, lakini hiyo ni compliment nyingine.
Ndio unasikia kwangu?
Ni compliment nyingine ambayo naisikia kwa sababu sio rahisi pia kila msichana kuja kukuface na kukwambia hivyo.
Yeah.
Yeah.
Hawakuandiki DM.
Wapo lakini sio wengi hivyo. Unajua nisiongee uongo.
Basi ndio hivyo, mimi ndio nakwambia.
Usikatae Jux, unajua mtu anavyokutamani wewe tofauti na Swebe, unajua vizuri kwa sababu kuna vitu viwili different.
Kwa sababu atamaniki.
Unaona vizuri yani?
Ngoja kwanza.
Ngoja. Sawa?
Ngoja, sasa atamaniki.
Nimesema natoa mfano. Wazungu hata mwalimu pia waga na mifano shuleni.
Ngoja.
Kwani wewe kumbuka unatafuta nini?
Mimi hapa vimongo.
No.
Yaani Jux utapokuwa unatamaniwa wewe tofauti na watu ambao wa vimongwe kama kina Swebe.
Wewe unachokitafuta kitu gani? Uto!
Vimongwe kwa sababu utofauti wako na Swebe ni vitu tofauti.
Mbona
Wewe uko special. Swebe mpaka aandaliwe ndio aende kuwa special. Kwa hiyo unaona ndio maana hata wao pia wana watu wazee wazee hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo iko kitu kwako usikioni kigeni sana. Ambacho anakueleza Dina
Sawa sawa.
Yaani ni kipo.
Jux. Kipo.
Okay, basi sawa.
Na inawezekana kesho backstage ukasikia vilio vingi, ukahisi kuna msiba, kumbe kila mmoja
Sana.
Kumbe watu wanalia na yao.
anataka kung'ang'ania.
Sebe pole.
Shapo, ni kweli alichosema, kwani mimi nimebisha?
Ehe.
Mimi mpaka niandaliwe.
Jamani Jux hajanijibu swali.
Huyu automatic.
Kwa hiyo kesho ni kweli kabisa kwa sababu ni wasichana tupo. Alafu sasa kwangu mimi nimeenda kutoa burudani na nilikuwa kuna watu walikuwa wananioja wakaniambia au nia yako wewe, kwa sababu mimi sasa hivi niko single, mimi sina girlfriend sasa.
Mmeachana?
Yeah.
Yule nani mgeni yule wa mpaka hapa apate pami kweki, imekuwaje?
Tutakuja huko, tutafika, tutaongea.
Kesho.
Afadhali.
Yeah.
Kwa hiyo upo single.
Yeah, mimi sasa niko single kwa hiyo
Nimeshtuka.
Single ready to mingle.
yeah, I'm single, kwa hiyo siwezi nikasema kwamba ikitokea kuna mtu naendana naye tuko sawa, kwa sababu hata mimi pia inabidi nikubaliane naye.
Woyo.
Uhondo.
Ukisikiza sauti ya Jux kwenye ngoma Dina, utakuja kujua kwamba kile anachokisema mimi mwanamuziki au mimi naimba tofauti. Nimekuambia mara kwanza, mtu ambaye anaimba karaoke na mtu ambaye anaimba mwenyewe kwa hapo. Kwa hiyo nikiboge mimi mwenyewe nakubali katika playlist zangu ni moja ya ngoma ambayo naikubali. Hata nikiwa kwenye gari naisikiliza ngoma ambayo unajua Jux ana uimbaji fulani, ana udambu fulani hivi Na kama mtu una dada yako nyumbani hana kazi.
Yaani na mimi ni sehemu, ni mmoja wa ngoma ambayo
Kumekucha.
vipi?
Kumekucha.
Basi mimi na bahati mbaya.
Msemaji wa Simba huyo kutoka Uhondo.
Mimi sijui kwa nini na bahati mbaya.
Mwambie Jux si huyo?
Msemaji wa Simba kutoka Uhondo.
Kutoka Uhondo anaitwa Vimongwe.
Haya.
Basi sawa. Sawa, tuendelee.
Mimi nakusikiliza.
Nilikuwa nasema na mimi ni moja ya ngoma kali ambazo waga napenda kuzisikiliza ya Jux.
Ya Jux eh?
Mimi Jux mda wake mkubwa sana.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Sasa mara nyingi ujue pamoja na kuwa mda wake mkubwa, lakini mara nyingi nikianza kuwaona watoto wa kike wanashobokea shobokea hivi afu najiona mbona na mimi kama niko kwenye hili kundi, afu naoga narudi nyuma.
Sasa wewe hujioni hilo tumbo lako unashobekewa vipi bwana, huna six pack? Hebu tuendelee. Anatuchosha huyu.
Okay, Jux.
Naomba nikitoka hapa nikachukua RB. Umeelewa?
Show yake
Mimi kudhalilishwa hivi sipendi. No, ngoja swala la RB liko pale pale.
mtaongea vitu vyenu baadaye.
Mimi sipendi ujue.
Mtaongea vitu vyenu haya. Jux, unaniletea balaa humu ndani.
Yes.
Watu si wapoje? Show ya kesho ipoje?
Show ya kesho ni show ya wasichana tupu. Ya na
Wamama hawatakiwi?
no, yani wanawake kwa ujumla, wamama ya wote hata
Sawa, wasichana wewe uruhusiwi. Haruhusiwi yule mama mtu mzima huyu aje kufanya nini? Atavaaje kwanza?
na inakuwa ina interest, sio kualikwa. Kuna meza ambapo nadhani sasa hivi meza zitakuwa zimeshaisha kwa sababu tiketi zimeenda sana.
Okay.
Acha bwana wewe.
We.
Kulikuwa na meza za milioni 1 ambao wanakaa watu watano, na kulikuwa na tiketi 30,000 ambao ni single anaingia mtu mmoja. So nadhani hata kama zitakuwa zimebaki, lakini meza na uhakika zitakuwa zimeshaisha. Lakini tiketi za kawaida nazo zinaelekea kuisha, nadhani zimebaki chache sana. Na nitakuwa na perform, nitakuwa naimba, kuna vitu vingine vitakuwa surprise pale pale vitatokea.
Sawa.
Ya, kwa hiyo ni hivyo, ni show yao, yani kwa sababu yao, na itaisha hapo.
Yeah.
After party itakuwa ni Elements. Sasa huko ndo watu wote tunaweza tukakutana.
Mtu yoyote huko.
Jinsia zote mbili sasa, kiumeni na kikeni.
Nitahakikisha wale wasichana wote pale wakitoka, kwa sababu mtu anaokuja pale kule kuna after party anakuwepo pia watakuwa. Kwa hiyo kama wanaume lawama zimekuwa nyingi, mimi kutoka pale after party yetu ni Elements. Kwa hiyo
Basi sawa,
Wasubirie huko.
yeah.
tutakuwepo.
Mimi nataka kujua kitu special ambacho Jux umedhamira kwamba kesho iwe ni siku ya wanawake tu ambao unawapa burudani. Lakini kwamba wategemee nini au kwamba ile dhumuni special ambacho kitakwepo siku ya kesho mpaka wale wanawake waseme kwamba naam, Jux ametuthamini mpaka tumekuja hapa.
Kitu gani special zaidi? Na hivi upo single?
Yeah, yani kwa kesho mimi mwenyewe nimejipanga sana kwa show, nasema hawezi kusemwa, lakini kitu ambacho nahakikisha kila msichana ambaye atakuja pale ataondoka na kitu chake kichwani kwamba kama alikuwa ananiona tu Jux nini, kuna kitu ataondoka nacho
Ataburudika.
Ndio.
na kuna kitu ambacho atasema kabisa kwamba dai bwana kweli huyu jamaa na nini, kwa sababu hata mimi najua nimepata bahati kidogo, singine tumelelewa na mama, kwa sababu tumepata bahati kidogo ya kuwajua wasichana
Ndio. Na tulio wa kikeni ndo tulivyo.
kwa hiyo tunajua kuna vitu ambavyo najua kabisa pale nikivifanya na nini, so watu watakuja, nadhani sema nikihadisia hapa itakuwa, lakini I promise kabisa mtu atakuja ataburudika sana. Nimejipanga, kutakuwa na surprise nyingi.
Tiketi zinapatikanaje?
Ticket kuna sehemu zinapatikana na ngoja naweza nikazitaja hapa kama zitanisaidia.
Haina shida.
Ticket points zile, kuna
Sitaje bana.
Yeah, ticket points.
mahali wanaenda kununua.
Okay.
Wana book pia kwa simu.
Yeah, tickets zinapatikana kwa hapa Dar ni Starlook Sinza, duka linaitwa Starlook liko Sinza Kamanyola, kwa Jonijo Sinza madukani, Zuri Dafri Market, kwa Aristoti Kinondoni, American Nails Kinondoni, Jadol Mikocheni, Mark Juice Sinza, Afrika Sana na Hyatt pale inapofanyika.
Mm.
Na kuna namba hapa ambayo ni 0711 21 21 23 kama unataka kubook table au unataka details nyingine zote zaidi.
Mm. Okay, show ni Hyatt Regency.
Hyatt Regency for sure.
Oh.
Yaani umewapeleka sehemu ambayo wanawake wanahisi
Wana hadhi yao.
Hadhi yao
watajiachia, wana hadhi yao yani.
Ya hapo nadhani kwa sababu
Huo ni ubunifu mkubwa Jux umetumia, unajua?
ya watu wamesema hivyo.
Ubunifu mboge, mimi nakwambia kwa ubunifu mkubwa sana kwa sababu ukimpeleka mwanamke Hyatt, I said acha bwana, anahisi kama umempeleka kwenye ufalme wake.
Mm.
Lakini ile inapenda iwe kesho pia iwe wapate angalau watapate picha na Jux, unaona unajua
Yeah. Ya kabisa.
Kuna red carpet ya kwao.
Ya kuna red carpet, kuna mazingira ambayo nimeamini wanawake wakaa, unajua wanawake wanapenda picha.
Ah, okay.
Mm. Kwa environment setup.
Nini mazingira setup ya pale itakuwa imekaa nini. Mimi mwenyewe haitakuwa tu show na perform, nita interrupt nao, nitakuwa natembea, nitagonga nao cheers, nitakuwa yani kuna vitu ambavyo yani nitawa treat kama wanavyotakiwa kuwa be treated kama wanawake.
Meza kwa meza. Mm.
Ah.
Mm.
Na kama unapata namba yako moja ambayo unaona kwamba hii itakuwa ni kama customer care, unaweza ukaiweka tu namba pale kwenye bana kubwa na namba yako ya ambayo mtu anahisi kwamba akiondoka pale amepata namba ya Jux.
Yeah.
Huenda mwingine akakutafuta after party.
Na hivi uko single?
Mimi naona hiyo ni good idea.
Na hivi uko single basi itakuwa jambo kubwa hilo.
Yeah.
Okay, uko single for a while, eh? Muda gani?
Miezi kama 4 hivi.
Oh.
Yeah.
Swali langu moja la msingi.
Imeshindikana nini? Long distance, eh?
Nini utulie kwenye mahusiano?
Long distance.
Eh bana, umejuaje?
Kweli hata hapa kuna saa niliwaambia mm, ule uhusiano wa long distance ule atauweza, na hii corona tena lockdown kama zote
Yeah, long distance kiukweli, kwa sababu yani ilikuwa unajua katika mapenzi siku zote kama mimi nishazoea kuwa kwenye mahusiano ya karibu, nishaweza pia ya mbali, lakini nilivyomaliza, kwa sababu wakati niko China nilikuwa na mahusiano ya mbali, lakini nilivyokuja nikakaa sana kwenye mahusiano ya karibu.
ya karibu.
Kwa hiyo yule msichana ambaye nilikuwa nilivyokuwa naye, of course kwa tunapendana, nilikuwa namjua before, kuna vitu ambavyo tulikuwa nini, lakini sasa kuna kipindi kawa yeye amemaliza kusoma, amesomea udaktari, kwao kule kitu cha kusomea alikuwa ameshapata kazi kwa mazingira yake ambayo yeye mwenyewe kwa kitu alichokusomea.
Mm.
Na kazi ambayo alikuwa amesomea kwa Afrika sio kitu ambacho kinasoka, alikuwa amesomea mambo ya surgery, mambo ya kufanya upasuaji, kufanya nini ambayo asingeweza kufanya.
Mm.
Sidhani kama sisi tuna utamaduni wa hivyo vitu.
Beauty surgery.
Hamna.
Yeah, beauty surgery. Kwa hiyo kule kwao hicho ni kitu alikuwa amekisomea, kwa ikabidi kule afanye kazi.
Mm.
Mimi hapa ndo kazi yangu muziki na mabiashara yangu huku. Kwa hiyo ikabidi tuchague kama okay, tuko hivi, mimi siwezi nikasema nije huko, kazi yangu hivyo mimi. Kwa hiyo ile kuonana baada ya miezi miwili, kwa hiyo inakuwa tena sio wapenzi, inakuwa kama yani kama vacation. Mkikutana, mtakutana labda hotelini au atakuja sehemu, yani inakuwa umri unaenda, hamwezi kujuana vizuri, kwa mnapoteza tu muda siku ya mwisho. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe nikamwambia bwana, hapa siku ya mwisho this is not love, hamna kitu ambacho kitakuwa kipo. Na ni kweli.
Na alikuja mara moja vacation.
No, alikuja na mimi nikaenda, tukaenda Bali, Indonesia, tulikutana, lakini sasa kila tukikutana tunakutana sehemu kwa sababu tunakuwa wote excited. Tunakutana kwenye mazingira ambayo ya starehe sana. Unajua wapenzi kama hamuonani.
Mna hamu.
Mna kweli.
Kila mkikutana mpenzi wako tofauti ambao unaishi naye, mnaweza mkakaa siku kwenye mazingira ya kawaida, mko kwenye gari, lakini kama mnakutana kila baada ya mwezi, kila mkakutana mnataka mkutane sehemu special ambayo itakuwa na
Amkosani romantic scene.
Mm.
nini. Kwa hiyo mimi sioni kama ni mapenzi ambayo anatakiwa. Kwa hiyo nikaona Mwenyezi Mungu naye ana vitu vyake, sisi tunapanga vitu vyetu.
Mm.
Yeah.
Labda kuna mtu atakuja kutokea na nini. Kwa hiyo hiyo ndo sababu kubwa.
Kwa hiyo uhusiano ndio ukaisha tena.
Mimi nahisi yupo.
Ya uhusiano ndo kaishia hapo, lakini sio kwa ubaya, kuna kitu chochote, ni mazingira tu ambayo na yeye naamini
Hamjagombana wala sawa sawa.
Au maneno ya Instagram yamekuwa umefanya mpaka kacha.
atakuwa anaelewa. No, yeye kwanza ni mtu ambaye hata haelewi Kiswahili kinyewe, alikuwa hataelewi, yeye anaona ona
Yaani hata ukimwambia kama vile ukimwambia kama mtu wa Simba vimongwe haelewi kitu.
hajui chochote.
Au uto haelewi kwamba
Wengine hadi kwa Kiingereza walikuwa anamwambia vitu, anamwambia sio, yani yeye anaangalia tu, yeye anaona kawaida.
Vingereza vyetu tena wanaenda pale.
Ya, kwa hiyo hicho
Mfano kama neno utopolo alipo kwenye Kiingereza ndio umemvuruga kabisa, anaweza akaenda akatibiwa.
Kabisa kama unavyoona vimongwe pia Waruvu.
Okay, unawish kudate msichana wa namna gani?
Hapo sasa.
na kiukweli si mimi na vigezo vyangu ambavyo nahisi msichana kwanza kabisa inabidi mimi anikubaliane na mimi kwa jinsi kwanza nilivyo.
Kimya, naomba tafadhali. Sawa.
Uhondo.
Kesho tuna bonge moja la show, lakini huwezi jua, unaweza kukutana na mtu ambaye akaja akawa bebi wako.
Yeah.
Kwa hiyo hapo ulikuwa unatueleza zile sifa zako, yani aina ya mdada, msichana, mpenzi ambaye ungetamani kuwa naye.
Yeah.
Tunaenda ya tatu, eh?
Yeah, sikumbuki hata mwisho ilikuwa hivi.
Ulimalizia mchapakazi, anayejituma, utaki ambaye amekaa tu wa kuletewa.
Yeah. Okay.
Na akamtolea mfano mama.
Na yeye awe ana hustle kwa sababu umelelewa na mama ambaye baba alifariki akabaki yeye akapambana kuwalea mpaka mpo hapo.
Yeah. Fariki? Yeah.
Kwa hiyo unataka type hizo, sio dada ambaye yupo tu.
Yeah, nadhani kutakuwa yani hiyo inarahisisha vitu vingi sana, sio kwangu tu, hata kwa watu ambao wenyewe si binadamu, unajua hatujui nini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ukiona mtu kama huyo mambo yanakuwa kidogo Inakuwa fresh. Maisha lazima kusaidiana sometimes.
Mhm.
Na nadhani hivyo ni vitu vikubwa. Kingine kama Mwenyezi Mungu anakuwa ni mtu ambaye tunajua kabisa anamwamini Mungu, na uzuri, muonekano of course, na vitu vyangu ambavyo na nini, lakini
Una mambo yako.
lazima kila mtu ana type yake, wana aina ya wanawake ambavyo nadhani navijua mimi mwenyewe binafsi, lakini hivyo ni vitu vikubwa sana, vina take part kubwa sana kwa mwanamke wa kuwa naye
Vigezo na masharti vinazingatiwa.
kabisa.
Okay. Basi bwana, mimi nikutakia kila laheri kesho.
Yeah.
Najua tutakuja hata kuchungulia wengine.
Yeah, sasa nyinyi kwa nyinyi inabidi nitawapa ticket zenu kwa nyinyi, kama mimi nitawapa tu kama
Swebe achelewe kutusema hapa mimi na Sofia. Sawa.
Sasa huyo Majuba anaruhusiwa na majuba yake?
yeah. Na aje tu hapo kwa sababu
Hivyo hivyo.
Kwani kuna dress code?
dress code hamna, kwa sababu nigundua pia changamoto ya wanawake sometimes dress code unaweza hata mtu anataka kuja lakini nguo ikamfanya hata asije.
Kwa kweli sisi
Kweli.
Kwa sababu wanawake ni watu fulani ambao wana complicate sometimes vitu ili waonekane vizuri zaidi.
wengine vimini tofauti.
So unavaa chochote ambacho wewe kitakufanya uwe comfortable, chochote.
Vaa upendeze. Vaa upendeze.
Sema kwa hivyo watamsema, watamnanga.
Yeah.
Hawezi kuja kwenye show ya kishua namna hiyo.
Yeah, so basi sawa, mimi nashukuru sana.
Sawa.
Asante sana kwa kuwa na mimi leo na yeah, kwa hiyo show yetu ni kesho Jumamosi. Mimi nawakaribisha wanawake wote pale.
Itakuwa nzuri.
Okay.
Sawa sawa.
All the best.
Thank you so much.
Okay.